Kusafiri pamoja hadi tamati majira ya saa 3 pale tutakapokuwa tukifika ukingoni. Na leo katika kujadili masuala mbalimbali ambayo tunayo, tunatazama zaidi katika utoaji wa matendo ya huruma kwa jamii. Na hilo katika kulizungumza, basi mgeni wetu hapa studio leo Bwana Bakari Kiwingu, yeye maarufu kama Uncle BK, atatueleza uzuri kwa uzuri hapa kuhusiana na hii BK ina maana gani na kwa nini iitwe Uncle BK, na hapa amekutana na Uncle J pia inakuwa ni nzuri zaidi.
Bwana Uncle J.
Yeye ni afisa habari katika taasisi ya uchumi na maendeleo organization, unaweza kaita UMO. Karibu sana Bwana Bakari.
Kwanza asante sana Uncle J.
Wamekutana uncle na uncle.
Inabidi mmoja awe mjomba. Unajua kuna tofauti kati ya uncle na mjomba.
Kuna tofauti kwa kawaida, alafu uncle
Mjomba anakuwa ni ule wa kawaida sana, lakini uncle si unajua tena sasampa na umatemate na nini.
kwa kidogo imeendaenda hiyo kwa lugha ya wenzetu.
Umeuliza jambo la msingi sana na ni wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Uncle BK ni nini. BK ni kifupisho cha jina langu. Kwa hiyo nimechukua jina langu nikaacha lile la kati la baba, nikaacha la baba katikati kwa maana ya Abdalla, nikachukua la mwisho la ukoo.
Ile Bakari Kiwingu ile
Unajua majina ya ukoo ndo yanakuwa na sound sana.
yanaenda sana.
Kwa hiyo maana halisi ya BK ni Bakari Kiwingu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaniita Bakari Abdalla Kiwingu.
Kiwingu.
Kwa hiyo kwa sababu ni kizazi cha Gen Z, kwa hiyo tunachukua ile mtu asipate tabu.
Ili kurahisisha, wanasema kwamba tusipoteze muda sana na nguvu kubwa, Uncle BK inakuwa imetosha.
Wewe sema tu Uncle BK. Yeah, kama Uncle J. Mimi nimefurahi. Kwanza niwapongeze sana Sky TV, mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana na mimi ni miongoni mwa wadau wenu wakubwa ambao wanafuatilia.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo hongereni sana na Mungu awabariki.
Tunashukuru sana.
Mmekuwa mkifanya kazi kubwa katika kuhabarisha jamii, kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kuhabarisha.
Amin.
Hili ni jambo la msingi sana kwa maslahi mapana ya taifa letu.
Tunashukuru sana kwa shukrani zako pia na pongezi ambazo umetupatia. Bwana, tumekualika hapa leo.
Yeah.
Tunafahamu kwamba taasisi yenu ni miongoni mwa taasisi ambazo zinaihudumia jamii katika engo tofauti tofauti. Sasa katika utangulizi, kabla tujaenda kuzungumza yale ambayo taasisi imedhamiria kuyafanya, natamani kwanza tuifahamu UMO kama ambavyo kifupisho chake kilivyo UMO, kwa maana ya Uchumi na Maendeleo Organization.
Yeah.
Ni taasisi ambayo imejikita sana katika maeneo gani kuihudumia jamii?
Ya UMO imejikita katika kuhudumia jamii katika nyanja mbalimbali, lakini zaidi tunaangalia uchumi na maendeleo. Kwa hiyo hapa tunatoa elimu kwa jamii kuhusiana na namna gani ya kuweza kuzifikia fursa, lakini pia kwa namna gani jamii inatakiwa kutambua wajibu wao na majukumu yao kama jamii, lakini na viongozi pia kuona namna gani wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ni taasisi ambayo imejikita katika kutoa elimu, lakini pia kuonyesha vijana, kina mama na makundi yote namna gani ambavyo wanaweza kuzifikia fursa. Kwa hiyo sisi tumejikita katika kuitumikia jamii.
Ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ya jamii na tumejikita huko. Lengo ni kuona jamii ina wajibu katika kutimiza majukumu yao, lakini na pia viongozi wanapaswa kutimiza majukumu yao kwa usahihi ili kuweza kufikia yale malengo ambayo wengi wanayatarajia.
Ndio. Wajibu ya naam.
Yes.
Uchumi na maendeleo ni maeneo makubwa ambayo ninyi mmejikita zaidi. Katika huu uchumi mmetarget kundi gani, rika gani la watu? Kuna watoto, kuna vijana, kuna wazee.
Yeah.
Ninyi mmetarget hapo kundi gani zaidi?
Lazima tuende na uhalisia. Tumetarget zaidi vijana kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ni vijana.
Ndio.
Sensa ya watu na makazi, lakini sensa za kidunia zinaonesha hivyo kwamba kundi kubwa na vijana, na vijana wengi ndio ambao wanakutana na changamoto kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa ajira. Kwa hiyo tumejikita huko kwenye vijana, lakini hatuishii hapo katika vijana.
Ndio.
Tunahudumia pia makundi mbalimbali, tunahudumia watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, watu wa pembezoni ambao inakuwa ni changamoto kufikiwa na elimu, lakini pia fursa mara nyingi zinakuwa haziwafikii kutokana na mazingira yao wanapoishi.
Haziwafikii.
Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo sisi kama UMO tumejikita katika kuwezesha jamii, lakini zaidi tunaangalia vijana ambao ndio kundi kubwa, na tunafahamu pressure ilivyokuwa kubwa kwa vijana kuhusiana na kuzifikia fursa, lakini pia kuweza kujikwamua kiuchumi.
Ndio.
Kwa hiyo UMO kama UMO tumejikita UMO, na tuna maeneo ambayo tunayaangalia zaidi.
Unajua, inawezekana ikawa vijana wengi wanapiga kelele kwamba hakuna ajira, hakuna ajira, lakini sisi kama UMO tunaamini kwamba ajira ipo, ni elimu tu haijawafikia kwa usahihi vijana, lakini tunaiona ajira, tunaziona fursa zipo.
Na nyie mnaziona ajira zipo,
Kuna fursa katika maeneo ambayo wanaishi vijana, kuna fursa katika taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi za kifedha, lakini kuna fursa ambazo zinatolewa na serikali. Ni namna gani vijana wanaweza kupata elimu ya namna ya kuzifikia fursa na kuweza kujikwamua kiuchumi. Hichi ndio ambacho sisi tunataka kukifanya katika kutoa elimu kwa vijana na kubadilisha ile mindset. Unajua tuna vijana wengi ambao wamegraduate, wamemaliza masomo yao, lakini wao akili zao ziko katika kupata ajira kutoka serikalini. Lakini tunataka tuwabadilishe mtazamo, elimu yao waitumie kama ajira.
kuajiriwa tu.
Sio, unanielewa? Yaani kwamba ile elimu yao ni ajira. Kwa hiyo wabadilishe mitazamo wa kusubiri ajira ya serikalini, badala yake watumie elimu yao kama ajira, waweze kujiajiri na waajiri vijana wengine ili kuweza kukuza pato la taifa na wao wenyewe kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo tumejikita humo kama inavyosema slogan.
Okay. Sawa sawa. Slogan inasemaje?
Yes. Vijana ni fursa na wewe umo.
Yeah.
Yaani kijana ni fursa, wewe kijana ni fursa, lakini umo?
Vijana ni fursa. Ni swali sasa.
Inawezekana kawa ni kijana na ni fursa, lakini umo?
Ndio.
Yaani manake ile umo unajitambua kama wewe ni fursa na wewe umo.
Kijana ni fursa. Na wewe umo? Okay.
Ni mfumo wa swali. Na moto wetu ama wanasemaje vijana siku hizi, zile slogan yetu tunasema UMO majenzi wa uchumi na maendeleo. Sisi ni majenzi wa uchumi na maendeleo, sio majenzi wa maandamano.
Majenzi wa uchumi na maendeleo. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hebu natamani pia kufahamu hapa UMO inahudumia eneo la ukubwa gani, kwamba mnahudumia ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa au kanda au taifa?
Uncle J, UMO tumesajiliwa kitaifa, kwa tunahudumia Tanzania nzima, lakini makao makuu ya UMO ni hapa, makao makuu ya nchi na serikali Dodoma. Na kwa hiyo tumeanza na mkoa wa Dodoma kwa sababu kabla hujakwenda nje hakikisha kwako kwanza kumerekebishwa.
Nyumbani kwanza umeparekebisha,
Kwa hiyo tumeanza na Dodoma, na kama ambavyo nimekuambia baada ya mfungo huu wa Kwaresma na Ramadhani, tutarudi tena hapa kuja kuambia UMO tunakuja na nini, na hili ni jambo la kitaifa, lakini pia tutalianza katika mkoa pia, kwa sababu hapa ndo makao makuu ya nchi, lazima tukubali.
nyumbani hapa hapa. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo unaanza hapa kwanza kuonesha mfano hapa, alafu tutatoka hapa ndo natoka nje ya mikoa mengine.
Naenda sasa nje ya Dodoma.
Kwa hiyo tuna jambo kubwa ambalo linakuja mbele, lakini kwa leo tuliangazia hili la masuala ya matendo ya huruma.
Sawa sawa.
Yeah.
Kabla hatujagusa hilo matendo ya huruma, hebu tuguse kidogo katika utekelezaji wa majukumu yenu sasa. Mafanikio mnayonaje kwa hii jamii ya Dodoma ambayo ninyi mmeanza nayo kabla ya kuanza kutoka kule nje?
Ya mafanikio yapo, mafanikio yapo. Kwanza tuwashukuru viongozi wa serikali wa mkoa wa Dodoma, wamekuwa wakitupa ushirikiano. Hilo ni mafanikio la kwanza. Yaani ukiona wanafanya jambo alafu viongozi wanakupa ushirikiano, hayo ni mafanikio pia.
Ni moja ya mafanikio.
Unajua moja ya vitu ambavyo sisi tunaangalia mafanikio, labda kupata fedha, unione sasa hapa afisa habari nimekuja na VAT kwa hapo ndo nimefanikiwa.
Mtu kapendeza.
No, mafanikio ni namna gani shughuli yako ambayo watu wanaikubali, viongozi wanaikubali. Kwa hiyo kwetu ni mafanikio, na tulikuwa na matukio mawili makubwa ambayo tumepima kama mafanikio. Ya, tulikuwa na tarehe 27 ya birthday ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo tulipata nafasi ya kwenda kupanda miti pale stendi kuu ya Samia Suluhu SGR Mkonze, na ilipokelewa vizuri sana. Tulipata viongozi wengi sana na viongozi wa SGR walitupokea vizuri, na kwa kweli baada ya ile tukio tulipata salamu nyingi sana kutoka kwa viongozi mbalimbali, kwa viongozi wa mkoa, lakini hata na viongozi wengine wa dini na nini. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo hiyo ni hatua moja ya mafanikio. Lakini tulikuwa na tukio la kuzungumza na vijana kwenye kata ya Kikuyu Kaskazini, mtaa wa Zina X. Tulikuwa na vijana pale kama 80. Tumshukuru sana mwenyekiti wa mtaa ule Edson, aliweza kutupokea na kutuweza kutuandalia mkutano mzuri na vijana, na vijana walikuwa na mwitikio mkubwa, na tulitoa elimu pale ya namna gani vijana wanaweza kuchangamkia fursa ambazo ziko katika maeneo yao. Kwa sisi yes.
Kama ilivyo slogan yenu.
Kwa hiyo sisi kwetu hiyo ni mafanikio. Na baada ya matukio yale tulipata salamu kutoka kwa viongozi mbalimbali, na kuna viongozi ambao tuliweza kuonana nao.
baada ya kuona yale matukio ambayo tunafanya. Kwa hiyo moja ya mafanikio ni kupima kile ambacho unakifanya, watu wanakipokeaje.
Sawa sawa. Kinapokelewaje? Sawa sawa.
Unajua sisi mafanikio tunaangaliana kwamba Uncle J sasa nimuone ana vyeti, lakini Uncle J anafanya nini?
Na kinapokelewaje na jamii yake?
Hichi anachokifanya jamii inaipokeaje? Hayo ndio mafanikio.
Sawa sawa.
Kiacha mafanikio ambayo mtu anatamani ya kuone una V8, ya kuone Uncle J sijui unafanya nini, lakini sisi kwetu tunaona ni mafanikio na tunaona kwamba Dodoma inakwenda kubadilika.
Sawa sawa.
Yes.
Tukipata nafasi baadaye huko tutarejea katika hayo majukumu ambayo mnafanya. Pia la upandaji wa miti ni moja ya jukumu kubwa sana ambalo ni la muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo tukipata nafasi baadaye tutalizungumzia, lakini kwa sasa tutazame matendo ya huruma. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaanza, Kwaresma pia inaanza, na ninyi tayari mmejitokeza kwa ajili ya kwenda kuhudumia jamii. Kitu gani ambacho kimewahamasisha mkaona sasa kuna haja ya kuikumbuka jamii?
Uncle J, sisi taasisi yetu ina kila kitengo ambacho unakijua wewe. Kama serikali ina vitengo vyote ambavyo unavijua wewe. Kwa tukawa tunafikiria tumeshapanda miti, tumeshamaliza zoezi la kupanda miti, nini kinafuata? Kuna tukio gani kubwa mbele? Tukaona kuna tukio la mfungo ambao imani zote ama dini zote tunafunga kwa wakati mmoja. Sote tunafunga kwa wakati mmoja. Kwa tukaona sisi ambacho tunapaswa kukifanya ni kwenda kuwatembelea ndugu zetu wenye mahitaji maalum, hususan watoto. Kwa hiyo tukakaa chini, mimi kama mratibu na timu yetu kwa maana ya viongozi taifa, kwa sababu sisi tuna viongozi ngazi ya taifa.
Ndio.
Kwa tukakaa tukajifungia, tukaona hapana, sababu tuko katika mwezi mtukufu mfungo kwa Kwaresma na Ramadhani, basi ni vyema kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia twende tukawapelekea hawa ndugu zetu, hawa watoto wetu ambao wana mahitaji maalum na ni yatima wengine. Kwa hiyo tukafanya research zetu, tukaenda tukatembelea kituo cha Rahman ambacho kipo kata ya Chang'ombe, lakini tukaenda Miuji, kata ya Miuji kule kwa masista, tukaenda tukawatembelea, tukaona mahitaji yao. Kwa tukasema ni wakati mwafaka na sehemu sahihi ya kufanya matendo ya huruma, kutokana na huu muda pia tulikuwa nao.
Kwa kuyakumbuka sasa matendo
Nikwambie brother, kutoa ni moyo na kutoa si utajiri. Haina maana kwamba sisi viongozi wa UMO tuna fedha sana, hapana, lakini kuguswa, unajua umuhimu ni kuguswa na matendo.
kabisa.
Kwa hiyo ukikaa unaangalia, sisi Mungu anatujalia, tuna uwezo wa kwenda, tuna uwezo wa kutafuta, tunapata riziki, tunakula. Lakini kuna watu ambao kula yao ya sasa hivi haijui, kula yake ya baadaye haijui, kula yake ya kesho haijui.
Haijui.
Lakini tunakwenda katika mwezi wa kutenda mema na kuchuma yaliyo mazuri yanayompendeza Mungu. Tukaona sisi hichi kidogo ambacho Mungu ametujalia, basi tukipeleke kwa watoto wetu. Tukumbuke kwamba wale ni watoto wetu na ni sehemu ya jamii, wanahitaji faraja, wanahitaji upendo, wanahitaji amani. Kama hakuna kula hakuna amani, kama hakuna upendo hakuna ustawi kwa watoto wetu. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo tukaona ni lazima tujikusanye kile ambacho tutakipata ama tumekipata tukiwasilishe kwa watoto wetu. Kwa tutakuwa na tukio la matendo ya huruma.
Na mnatarajia kulifanya lini tukio hili?
Tunatarajia tarehe 20 ambayo itakuwa ni Ijumaa ya wiki hii, kwa maana ya kesho kutwa, tutakuwa kituo cha Rahman pale Chang'ombe.
Kesho kutwa.
Pale tutakwenda kutoa msaada kwa watoto wetu pale ambao ni mahitaji maalum na yatima, kituo cha kulelea watoto yatima. Lakini Jumapili tarehe 22 tutakuwa Miuji kule kwa masista, na kule nako tutaenda kutoa kile Mungu ambacho ametujalia kwa watoto wetu.
Ndio.
Lengo ni kuwafariji, kuwapenda, lakini kuwaonesha kwamba tuko pamoja nao, wasijihisi wapweke. Unajua hakuna kitu kibaya kama kujihisi mpweke, umetengwa. Lakini unapopata faraja unapata nguvu ya kuinuka na kuanza tena moja, haukati tamaa.
Kabisa.
Na ukiangalia katika tukio letu hili la matendo ya huruma, tumebeba slogan katika haya matendo ya huruma. Tunasema funga kwa amani na upendo. Funga kwa amani na upendo.
Na upendo.
Tunataka ufunge ukiwa na amani, lakini ukiwa na amani uwe na upendo pia
Na huo upendo sasa uwe nao kwa jamii na kuzunguka.
kwa jamii. Yes. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tunaliendea hili jambo kimkakati, lakini pia kuhimiza jamii kutenda matendo ya huruma.
Unapotenda matendo ya huruma kunakuwa na amani ndani yake na upendo ndani yake.
Sahihi.
Lakini tunafahamu, tunaona mambo mazuri ambayo yanafanywa na viongozi wetu.
Ndio.
Bila ya amani yasingefanyika haya, bila upendo asingefanyika haya. Leo mimi nafurahi kwamba nimepokewa Sky TV hapa na anko mwenzangu Anko J kwa amani na upendo.
Ndio. Kabisa.
Kama ingekuwa hakuna amani na upendo singenialika hapa.
Kabisa. Kweli.
Kwa hiyo amani inatufanya tuwe pamoja, lakini upendo pia unatufanya tuwe pamoja. Na tunaelekea katika mfungo, tunatakiwa tuzidishe amani na upendo ili tuweze kusonga mbele.
Kweli. Sawa sawa. Kwenye hili zoezi ambalo mnatarajia kulifanya kesho kutwa Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, natamani kufahamu pia kwamba mmeshirikisha jamii pengine iwashike mkono kwa namna fulani kuungana nayo katika kuyakumbuka haya makundi, ama ni UMO tu peke yake imeamua kwamba ijitokeze na kwenda?
Na Jumapili ya UMO tumeuza wazo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeshirikisha jamii na taasisi mbalimbali hapa makao makuu ya nchi na Dodoma, ya Dodoma, na wameonesha kutunga mkono, wamekuwa na huo tayari. Kwa hiyo tuwashukuru wote ambao wameona kwamba tunakwenda kufanya jambo la msingi ila matendo ya huruma na kutuunga mkono, kuwa pamoja na sisi, na tutakuja kuzungumza baadaye, lakini kwamba tuamini kwamba wapo waliotushika mkono na mkiwemo nyie Sky TV, kwa sababu huu nao ni mchango.
Sahihi.
Yaani unajua mchango sio fedha. Hata hii kutoa nafasi ya platform ya jamii kujua kwamba UMO inaenda kufanya nini.
Naam.
Leo inawezekana ilitakiwa tulipe hela nyingi sana, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mwanatasnia wa habari. Kwa hiyo najua kama utaniandikia invoice maana yake ninaweza nikalipa hela nyingi sana, lakini kwamba ule uthubutu tu wa kusema UMO mnaenda kufanya kitu fulani, karibuni tuzungumze. Mmethamini mchango wetu, mmethamini tunachokwenda kukifanya. Kwa hiyo na nyie ni miongoni mwa watu ambao mmeshiriki katika kwenda kulifanikisha hili jambo. Mungu awabariki sana.
Sahihi, tunashukuru sana. Nyakati kama hizi tunapokwenda kuyafanya matendo haya ya huruma, jamii inapaswa kujifunza nini?
Kwanza ni wakati mwafaka wa jamii kujitafakari na kuona namna gani inapaswa kutenda matendo ya huruma, hasa katika mwezi huu ambao tunakwenda kwenye mfungo. Tufanye yale mema ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, lakini tuwafariji, tuwapende wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo jamii inapaswa kwanza kuwa katika wakati wa kujitafakari. Mambo ni mengi sana ambayo tumeyapitia na bado tunaendelea kuyapitia, na changamoto ni nyingi sana. Hii miezi ya mfungo haiji tu. Sijui unanielewa Uncle J.
Nakupata vizuri, nakupata vizuri.
Hii miezi ya mfungo haiji tu kama bahati mbaya. Ndio maana ndani ya mwaka tuna miezi 12, lakini mwezi mmoja tu ambao tunatakiwa kufanyaje?
Moja.
Kufunga. Kwa hiyo Mungu amejua na ameweka hii ili watu tutubu makosa yetu, tutubu dhambi zetu. Tunatubu vipi dhambi zetu? Lazima tufanye matendo ya huruma, lazima tupendane, lazima tusameheane. Kwa wale tuliokoseana tuombane radhi, maisha yaendelee. Lakini tuwafariji ndugu zetu wanaoishi katika mazingira magumu. Tuna ndugu zetu wanaishi katika mazingira magumu, tuna ndugu zetu wako magerezani, tuna ndugu zetu wamelazwa na umwa, tuna watoto wetu wako katika vituo vya kulelea watoto yatima. Huu ndio wakati sasa wa kwenda kuwafariji na kufanya matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jamii inapaswa kujitathmini, lakini kufanya toba, kumuomba Mwenyezi Mungu kutuepusha na mabalaa, lakini kuomba amani ya taifa letu, kuombea viongozi wetu amani, lakini sisi wenyewe kumuomba Mungu aweze kutujalia afya njema na riziki zilizopana na zilizo halali.
Sawa sawa. Na mtazamaji, tunaye hapa mgeni wetu Bwana Bakari Kiwingu, mwite Uncle BK. Naamini kwamba ukimwita hivyo pia anafurahia zaidi kwa sababu unakuwa umefupisha kidogo jina lake. Ni afisa habari wa taasisi inafahamika kama Uchumi na Maendeleo Organization, fupisha kwa kuita UMO, utakuwa uko sahihi kabisa. Tuko naye hapa na tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na zoezi ambalo linatarajiwa kufanyika siku ya kesho kutwa Ijumaa na Jumapili pia katika kuwatembelea watoto wenye mahitaji maalum katika vituo vya kuwalelea huko na kuwapatia chochote kitu kama sadaka, na hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo hili pia ni somo kwako wewe. Inawezekana ni mtu mmoja mmoja, inaruhusiwa, si ndio? Hata kama ni mtu mmoja mmoja unajisikia bana, naomba leo ni sadaka yangu mimi niipeleke labda kwa wagonjwa hospitalini, inawezekana.
Inawezekana.
Haina maana kwamba lazima uende kuna. Nilikuwa nisije nikasahau nikushukuru Uncle J, umenikumbusha kitu kwamba na kama kuna mtu mwingine ambaye anawiwa, ameguswa na hiki ambacho tunaenda kukifanya katika hivi vituo vya kulelea watoto yatima na watu wenye mahitaji maalum, anaweza pia akaleta sadaka yake hapa, na nyie mkawa ni mabalozi wa UMO.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hiyo bado siku zipo, mimi naamini bado siku zipo. Leo ni Jumatano, tuna Alhamis, tuna Ijumaa, tuna Jumapili.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo pia mtu anaweza akaleta sadaka yake hapa Sky TV, na nyie mkaiwakilisha, na nyie ni mabalozi, tukaungana kwa pamoja twende tukawafariji hawa watoto wetu, hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum.
Na ikafikishwa kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuweza kujitafakari.
Naam.
Tusiwekeze katika vitu ambavyo time nyingine vinakuwa havina msingi. Hebu tuwekeze katika vitu ambavyo vina msingi, ambavyo utaacha alama. Lakini pia Mungu anasema ukitoa kwa mwenye uhitaji.
Na wengine wana
Mungu ametupa sisi riziki, ametupa uhai. Unajua sisi ni matajiri sana Uncle J.
Naam.
Tofauti na watu ambavyo wanafikiria. Leo mtu anafikiria Uncle J ili awe tajiri basi awe anamiliki magorofa, ma V8 na ma Range Rover. Hapana. Uncle J, Mwenyezi Mungu amekujalia afya njema, amekujalia uzima, uko timamu, huna upungufu wa viungo vya mwili. Huu ndio tajiri. Haya mengine ni matokeo.
Naam.
Kwa sisi ambao tumejaliwa utajiri mkubwa na Mwenyezi Mungu, tumejaliwa afya njema, utimamu wa akili, uzima wa mwili, hatuna mapungufu katika viungo, tuna akili timamu. Huu ni utajiri mkubwa sana. Kwa kuna wenzetu ambao Mwenyezi Mungu hakuwajalia utajiri huu na alitamani wawe matajiri kama sisi, lakini leo wako vitandani, leo wana mahitaji maalum. Tunawasaidiaje? Tunawafariji vipi hawa watu? Hebu tuwaoneshe upendo, tudumishe amani. Kwa hiyo tukifunga ili fungo zetu zikubaliwe na nyoyo zetu ziwe safi,
Ndio. Lazima tukumbuke na wale wenye uhitaji.
lazima tuwakumbuke na mahitaji maalum.
Sawa sawa. Hapa tumezungumzia vituo viwili, kituo cha Rahman cha Miyuji kule.
Yeah. Rahman na kituo cha Miuji kule kwa masista ya
Natamani kufahamu baada ya vituo hivi pengine mtakuwa mna program nyingine ambayo inafuata kutazama vituo vingine.
back to back. Sisi UMO tumejipanga katika kuitumikia jamii kwa nyanja zote, ukiacha ile programu ambayo tutakuja nayo, lakini tumejipanga katika nyanja zote kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii, kila jamii yenye uhitaji kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu atatujalia, basi tutafika huko. Lakini pia kutoa elimu
Elimu ambayo mnaitoa ni kwenye mambo ya uchumi na maendeleo sasa.
masuala ya uchumi na maendeleo. Lakini kama ambavyo nimekuambia, taasisi yetu ina vitengo vyote. Tuna watu wa afya, tuna watu wa michezo, tuna watu wa uchumi, sisi tuna mpaka washauri, tuna mpaka waandika miradi.
Naam.
Kwa hiyo maana yake sisi kazi yetu tutatoa elimu, lakini tutaonesha njia namna gani ya kuzifikia fursa, na kwenye kunapohitajika swala la afya tutakwenda kutoa swala la afya.
Mtakwenda vile vile.
Na tunatarajia pia Mungu akipenda, katika matendo haya ya huruma tunaweza tukaenda kutoa huduma ya afya pale, tukapima pia afya za ndugu zetu.
Okay. Okay.
Manake unapokwenda kumsaidia mtu, unaweza kwenda kumsaidia lakini ikawa afya yake ikoje, unajua afya yake.
Kidogo iko mgogoro kwa namna fulani.
Kwa hiyo pia tutakuwa na hilo zoezi la kupima afya kwa ndugu zetu.
Okay. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo sisi tuko tuseme tuko package ya, si ni bure.
Na itakuwa ni bure.
Sisi tuko package katika taasisi yetu. Kwa hiyo tuna kila idara unaijua wewe.
Okay.
Lengo ni kuweza kuigusa jamii katika kila nyanja. Kwa hiyo nafikiri iko hivyo.
Nikurudishe nyuma sasa Bwana Uncle BK.
Yes.
Ulidokeza mwanzo kwamba mmeshiriki pia kwenye birthday ya Rais Samia Suluhu Hassan, mmeshiriki katika kupanda miti na pale SGR, si ndio?
Yes. Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu ni kwa namna gani pia mmeona kuna umuhimu wa kukumbuka utunzaji wa mazingira kwa kuikumbusha jamii kuhusu swala la upandaji wa miti na ninyi kwenda kufanya kwa vitendo.
Brother, nikwambie mimi ni balozi wa mazingira. Kwanza ni balozi wa mazingira, lakini kuna umuhimu sana wa utunzaji wa mazingira. Dunia ikiwemo na nchi yetu ya Tanzania, sasa hivi tunapitia katika changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Mabadiliko ya tabia nchi yanasababishwa pia na shughuli za kibinadamu, ikiwemo ukataji miti, uharibifu wa vyanzo vya maji, shughuli za kibinadamu kwa maana za viwanda na vitu kama hivyo. Lakini kama sisi wenyewe hatutokuwa mstari wa mbele katika kutunza mazingira, kupanda miti, kuhifadhi, basi tutaendelea kuteseka na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kupanda miti. Lakini tunaambiwa katika imani ya dini, Upandaji wa miti pia ni ibada, si unaelewa vizuri? Kwa sababu kwa nafasi kubwa pia tunategemea oxygen safi ambayo inatokana na miti. Sijui umeelewa? Kwa utaona namna gani ambavyo kuna umuhimu wa upandaji wa miti. Na siku ambayo tunakwenda kupanda miti kwenye kituo cha SGR kwa maana ya Mkonze, tulisema hili ni zoezi endelevu. Hatutosubiri mpaka siku ya birthday. Katika tua yetu ambayo tutaifanya, tutaambatana na swala la upandaji wa miti. Lengo ni kuhimiza jamii itunze mazingira kwa kupanda miti na kuilinda, lakini kulinda pia mazingira yetu ili tusiendelee kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona sasa hivi kumekuwa na changamoto kubwa sana. Ukame umekuwa mkubwa, maji yamepotea. Kwa utaona ni namna gani ambavyo kuna umuhimu wa utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti. Tuwashukuru sana SGR kwa kuweza kutukubalia kwanza kwenda kupanda miti pale Mkonze. Si jambo rahisi, lakini maana mpaka wametukubalia, waliona kile ambacho tunakifanya kina tija kwa jamii. Lakini pia tulikwenda kupanda miti na Ihumwa, station Ihumwa kule, na tuna maeneo mengine ambayo tutakwenda kupanda miti siku za hivi karibuni. Kwa hiyo mimi niombe jamii ione umuhimu wa utunzaji wa mazingira, ikiwemo swala la kupanda miti. Na tusipande miti tu bora miti, tupande miti yenye tija, tupande miti ya matunda ambayo ni mti lakini pia una matunda ambao ndani yake utapata vitamini kwa maana ya kuboresha afya, lakini pia utatengeneza ajira kupitia.
Wenye matunda ndani yake
Lakini kwambie utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti ni fursa
kiuchumi.
kiuchumi. Yes. Leo ukiwa na taasisi yako ukianzisha kitalu cha upandaji wa miti, manake unatengeneza ajira kwanza kwa vijana, lakini unakwenda kupata kipato. Leo mkiamua tu mtaani mtengeneze kikundi chenu cha usafi, mwende mkaombe tenda kwenye uongozi wenu wa serikali ya mtaa, hiyo ni ajira tayari. Tunalalamika kumekuwa na changamoto ya upungufu wa ajira, vijana hawana ajira, vijana wako mtaani. Ndio maana nikasema hapa kwamba ajira zipo, lakini inawezekana ikawa jicho la kuziona bado vijana.
Hawana
Na changamoto kubwa ambayo naiona Uncle J, kuna sehemu inawezekana ikawa tunakwama. Unajua kuna tofauti kati ya taarifa na maarifa. Mimi naweza nikakupa taarifa Uncle J, twende tukapande miti. Kupanda miti peke yake hiyo ni taarifa, haitoshi. Natakiwa nikuoneshe kupanda miti kuna fursa gani. Haya ndio maarifa. Kwa sisi kama UMO tunajikita kwenye kutoa taarifa na kutoa maarifa.
maarifa pia. Sawa. Na kwenye swala la upandaji miti, changamoto mara nyingi imekuwepo katika ustawi wa ile miti ambayo inapandwa. Ninyi mmeweka mikakati gani ambayo mtakuwa mnahakikisha kila mti ambao unapandwa kupitia taasisi ya UMO, huu mti unastawi na mwisho wa siku sasa mje kuona matunda yake baadaye?
Kwanza kila mtu tulimpa mti wake. Hilo la kwanza.
Miongoni mwenu au mliwakuta pale?
Miongoni mwetu na wale ambao tumepanda pale, mpaka wale viongozi wa SGR, kila mtu tulimpa mti wake. Na kila mtu tukamwambia huu mti tunataka tukirudi tuone umestawi, haukufa.
Kwa hiyo kuusimamia
Maana yake ni nini? Mimi wewe Uncle J nikikukabidhi mti wako wakati unaenda kupanda, nikikwambia huu ni wa kwako na tunahitaji matokeo ya huu mti, utauangalia. Lakini pia tukatoa angalizo, sisi tumekuja kupanda tunaondoka, lakini kuna, unajua SGR wana kitengo cha mazingira. Kwa tukaambia hili ni jukumu lenu kitengo cha mazingira kuhakikisha hii miti haifi, kusimamia.
kusimamia sasa
Sisi tutarudi kuja kuangalia tumefikia wapi, na kama kuna uhitaji wa kuongeza tena kupanda miti, tutarudi kupanda miti. Kwa hiyo jukumu la kwanza, tusiishie tu kwenye kupanda miti, lakini tuhimize na usimamizi wa eneo husika ambalo tunakwenda kupanda miti. Lakini sisi wenyewe ambao tunakwenda kupanda miti tuwe na utaratibu wa kurudi katika yale maeneo ambayo tunakwenda kupanda miti, kwa maana ufuatiliaji.
ufuatiliaji. Okay.
Tufanye hivi vitu tupate matokeo, sio tufanye vitu tuonekane tumepanda miti halafu hakuna matokeo. Kila unachokifanya hakikisha kinakuwa na matokeo.
Sahihi.
Nafikiri tukijiwekea mkakati huo tutafika kule ambapo tunakutaka.
Okay. Moja ya chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira ni hiyo ukataji wa miti kwa ajili shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji wa miti.
Shughuli za kibinadamu, yes, zinachangia, yes.
Chomaji mkaa, kuni.
kwa ajili ya kuni, hiyo kuni za kupikia na mkaa pia kwa ajili ya kupikia.
Yes, ni moja ya shughuli, lakini pia uandaaji wa mashamba.
Uandaaji wa mashamba pia nao unachangia. Sasa natamani kufahamu ni kwa namna gani pia taasisi imelitazama eneo la kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kusudi kupunguza ama kuondoa kabisa wimbi la wanaokata miti kule kwa ajili ya kuni na mkaa.
Yes. Yaani hapo ndio kwenyewe umegusa ambapo tunakuja sasa kwenye ile project ambayo nimesema tutaizungumza, japokuwa naona kama unanishawishi nizungumze.
Na kuwaisha.
Ya, tutakuwa na project ambayo inaitwa Kijana ni Fursa na Wewe Umo 2026. Hii tunajikita katika fursa, kuwaonesha vijana fursa zitokanazo na utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira ni lazima uhimize matumizi ya nishati safi. Na sisi katika taasisi yetu tunashirikiana na SIDO mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tuwashukuru sana SIDO. Kwa utaona namna gani ambavyo tumejipanga.
Ndio.
Ni kwamba manake tunapokwenda katika kutembelea makundi ya vijana na watu mbalimbali, tutakuwa na wataalamu wa SIDO, tutakuwa na ndugu zetu wanawake na Samia ambao wao ni mabalozi wa masuala mazima ya matumizi ya nishati safi. Na kwa hiyo utaona namna gani ambavyo tumejipanga, tunakwenda kuhimiza matumizi ya nishati safi, lakini tunakwenda kuwaonesha pia fursa zitokanazo na matumizi ya nishati safi. Na tuipongeze sana serikali kwa kuwa na jicho katika kuwekeza katika masuala ya mazingira na uhamasishaji wa nishati safi. Tunahitaji itakapofika 2030 kila Mtanzania awe anatumia nishati safi ya kupikia. Tutapunguza kwanza kwa kiasi kikubwa matumizi mabaya ya rasilimali tulizokuwa nazo, ikiwemo ukataji wa miti, uandaaji wa mashamba usiokuwa na wa kisasa, lakini pia tutapunguza kwa kiasi kikubwa na tutaendeleza mapambano ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo sisi kama UMO tunatamani kutembea na dira ya 2020 2030, na nafikiri sisi tumeanza kwa vitendo kabla ya muda.
Sahihi. Kabla ya muda wenyewe kufika. Hongereni sana kwa hilo jukumu ambalo mnalifanya.
Yeah.
Tunaelekea ukingoni. Tumkumbushe pia mtazamaji, funga kwa amani na upendo.
Funga kwa amani na upendo. Funga kwa amani na upendo. Ukifunga ukiwa umetoa kwa watu wenye mahitaji, manake utakuwa na amani, lakini utakuwa na upendo pia umeonesha kwa yule mwenye uhitaji. Lakini tunaizungumzia amani, kwa uwanda mpana sana. Yaani katika hii funga pia, funga zetu tumuombe Mungu amani ya taifa letu, ya nchi yetu iendelee kutawala.
Naam.
Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie upendo katika kipindi hichi cha kufunga. Inawezekana leo ikawa watu tuna chuki, lakini hatujui huyu anamchukia yule, yule anamchukia. Kwa hiyo hii funga tuifanye ni sehemu ya ibada ya kutubu, lakini kusameheana.
Kabisa.
Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu katika hii funga ambayo tunaanza kufunga kesho, Mwenyezi Mungu amani ya taifa letu itawale. Si unaelewa vizuri?
Nakupata.
Lakini tuliombee taifa letu amani. Tuwaombee viongozi wetu amani. Tuwaombee viongozi wetu busara na hekima. Tuwaombee viongozi wetu wawe waadilifu ili taifa letu liweze kusonga mbele. Yeah.
Sahihi. Kesho kutwa Ijumaa ni katika kituo cha Rahmani kwa ajili ya kuwakumbuka wale watoto, na Jumapili ni pale Miyuji.
Cha Rahman Jumapili Miyuji pale.
Kwa hiyo kwa mtazamaji ambaye anatamani kushiriki katika mchakato huu anakaribishwa sana kwa ajili ya kuungana basi kwenda kutoa sadaka hiyo na kufanya ibada, maana sadaka ni sehemu ya ibada.
Yes. Yes, ni ibada. Na unajua mtu anaweza kuwa kusikia hivi ukatishika, sasa mimi napeleka nini? Chochote ulichokuwa nacho ni sadaka.
Sehemu ya kile ulichonacho, pia kidogo peleka mtu mwingine.
Ndio sadaka yako. Ndio sadaka yako. Yaani Mungu hicho ndo alichokujalia. Unajua time nyingine tunashindwa kusaidiana kwa hofu tu, kujijengea hofu sisi wenyewe. Da, Uncle J mimi nikimpa 2000 atanichukuliaje? Mimi afisa habari, mimi mratibu wa UMO, nimpe Uncle J 2000. Ndio Mungu ambacho amekujalia, na hicho wewe unaiona ndogo, lakini kuna mtu hiyo hana.
Kweli.
Brother J, nikwambie kuna watu leo hawajui kula yao ya leo wala ya baadaye.
Ni kweli.
Yaani wewe ukiona idharau 100, mwenzio anaitafuta.
Kuna mtu anaiheshimu sana.
Si umeelewa? Kwa hiyo chochote mtu alichokuwa nacho, tuombe aweze kushirikiana na sisi. Anaweza tu akaja hapa Sky TV akawasilisha, Na sisi tutapata, kwa sababu tunaamini vijana wetu ni waaminifu sana, ndugu zetu wa Sky TV, lakini ni watu ambao na wao wanatamani kuona tunasonga mbele, lakini tunawafariji pia ndugu zetu wenye mahitaji maalum.
Sahihi. Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunawakaribisha wadau wote.
Ni kweli.
Tunawakaribisha wadau wote. Na sisi ofisi yetu inapatikana pale Bomani, ofisi ya mbunge wa jimbo la Dodoma, ambapo zamani ilikuwa ni ofisi ya mbunge wa jimbo la Dodoma ambaye sasa hivi ni mbunge wa jimbo la Mtumba Bomani.
Ndio.
Kwa lugha nyepesi ndio ofisi inapatikana pale.
Ndipo ofisi zilipo.
Ukija utakuta UMO pale. Lakini unaweza ukaja Sky ukawasilisha kile ulichokuwa, chochote ulichokuwa nacho.
Na hapa pia hebu tukumbushe, pengine mnapatikana hata katika mitandao ya kijamii huko, mtu anaweza akawafuata pale mkawasiliana vizuri.
Ukiandika UMO Uchumi na Maendeleo Organization Facebook unatupata. Ukienda Instagram unatupata UMO, ukija Twitter unatupata UMO. Kwa tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama UMO underscore Uchumi na Maendeleo underscore TZ unatupata.
Sawa sawa.
Instagram, Twitter, Facebook kote tunapatikana kama UMO.
Kote mnapatikana, maana ndiko sasa ndio kijiji cha vijana wanapoishi huko sasa hivi.
Yes. Lazima tuende kidigitali, tuishi kidigitali ya.
Mnaenda kidigitali na ninyi kabisa. Bwana, nikushukuru sana kwa kufika, lakini pia niwapongeze kwa maamuzi ambayo taasisi sasa imeamua kuyachukua kwenda kuyafanyia kazi, kuyakumbuka makundi ya watu ambao wana uhitaji katika jamii zetu. Hongereni sana.
Mimi kwa niaba ya taasisi ya UMO kama afisa habari na mawasiliano na mratibu wa taasisi niwashukuru sana Sky TV kwa kuonesha upendo, na nyinyi mmeanza kuonesha upendo kwetu.
Kabisa.
Kwa hiyo tuwashukuru kwa kuonesha upendo, lakini kuona umuhimu wa hili jambo na kuweza kutualika ili tuje kuzungumza na Watanzania ambao muda huu wanatutazama.
Sahihi.
Na mimi niwaombe Watanzania wote, si kwa Dodoma tu, kipindi hichi kwa kila mmoja wetu ambao Mwenyezi Mungu amemjalia riziki, basi tuwakumbuke watu wenye mahitaji maalum na watu waliokuwa pembezoni. Unajua ni watu ambao kama wamesahauliwa hivi, lakini kumbuka hawa ni wetu. Hawa ni watoto wetu.
Na moja kati ya eneo ambalo watu inabidi wafahamu kwamba leo unajiona huko umekamilika, lakini hujui dakika kadhaa zijazo utakuwaje. Unaweza ukajikuta pia wewe ama mtoto wako, hiyo ndugu yako yoyote akajikuta naye pia imekuta changamoto imempata.
Unajua yoyote kwa tuone umuhimu wa haya mambo na tuwekeze huko. Hatukatai watu wasiwekeze katika masuala mengine, lakini huku kuna uhitaji zaidi, kwa sababu kumbuka wale ni watoto wetu, ni baba zetu, ni mama zetu. Tuna wagonjwa wako mahospitalini, wengine hawana ndugu, wanahitaji faraja kutoka kwetu. Hiki kipindi cha mfungo wa Kwaresma na Ramadhani ndio kipindi cha kwenda kuwafariji ndugu zetu, ndio kipindi cha kurudisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa jamii. Mwenyezi Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo kama anatupenda na sisi tumuoneshe upendo kwa kuwafariji ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Na Mwenyezi Mungu awajalie wote wale ambao wanajitolea katika kuwafariji watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia kwa wale ambao wako wagonjwa wako mahospitalini na majumbani, Mwenyezi Mungu awajalie afya njema, na wale wenye mahitaji maalum basi sisi kama jamii tunapaswa kwenda kuwatembelea na kuwafariji, kuwashika mkono.
Asante sana. Naam, ndivyo tunahitimisha. Tumekuwa na mgeni wetu hapa studio, Bwana Bakari Kiwingu maarufu kama Uncle BK. Yeye ni afisa habari wa Uchumi na Maendeleo Organization ambaye tumezungumza naye hapa mengi, lakini kubwa zaidi kwa tunagusa lile la kwenda kuyakumbuka makundi maalum pale Miyuji siku ya Jumapili, lakini pia Ijumaa kwenye kituo cha Rahmani, na ndiko ambako pia shughuli itaenda kufanyika. Kwa hiyo naamini kwamba pia wewe mwanajamii utakuwa umeguswa kwa namna moja ama nyingine kwenda kushiriki katika ibada hiyo ya kuwakumbuka watu wenye mahitaji maalum. Mimi naitwa Pius Jayunga, kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kufanikisha kipindi hiki nisema asante na endelea kuitazama Sky TV kwa vipindi ambavyo vinafuata. Bye bye.